A'udhu billahi minash shaitani la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zanguni, tukiwa katika mwendelezo lakini vile vile tukiwa katika kumalizia kumzungumzia Al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam, na sio kumaliza historia yake isipokuwa ni kumaliza ratiba zetu, kwani mtu huyu huwezi ukammaliza katika kumzungumzia. Ni mtu ambaye ana mengi ya kuyazungumzia, ni mtu ambaye ana mazuri mengi ya kujifunza, ni mtu ambaye ana nafasi kubwa katika Uislamu. Kwa hiyo si mtu wa kummaliza kumzungumza, isipokuwa kulingana na ratiba tunakwenda kumalizia kuzungumzia kuhusiana na suala zima la kuzaliwa kwa al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam. Inshallah, na tusitosheke na haya yaliyozungumzwa katika vipindi hivi, kwani al-Imam Muhammad al-Baqir ana mengi. Ndugu zanguni, al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam ala lisani al-fuqaha, ni kwa namna gani al-Imam al-Baqir wanamzungumzia mafuqaha katika Uislamu pabila kujali madhhabu zao? Al-Imam Muhammad al-Baqir nafasi yake lam takun alfarida min naw'iha fi ra'yi shia al-imamiyya fahasib. Al-Imam al-Baqir nafasi yake ya kipekee haikuonekana tu na maulama wa Kishia kwamba wao ndio wamemzungumzia tu peke yao, peke yake nani al-Imam Muhammad al-Baqir. La, wapo wa maulama wasiokuwa mashia, wasiokuwa wafuasi wa Ahlul Bait alayhimus salam, nao walimzungumza kwa uzuri al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi afdalu salatu wassalam. Lakini ikutoshe wewe mtazamaji na msikilizaji kwamba al-Imam Muhammad al-Baqir, kama tulivyozungumza kwenye kipindi kilichopita, ndiye aliasisi hiyo shule ya kielimu katika mji wa Madina, na ndiyo maana akaitwa Baqir. Sumia bil-Baqir kwa sababu yeye ndiyo aliyekuja kuanzisha na kuasisi thaura, mapinduzi yale ya kielimu. Lakini hauza hiyo ya kielimu ilikuja ikarithiwa na mtoto wake al-Imam Jaafar Sadiq. Al-Imam Jaafar Sadiq ambaye kwake wamesoma maulama tofauti tofauti, wanafunzi wa madhhabu ya Ahlus Sunna wamesoma kwake, na baadhi ya historia zinasema kwamba kwa al-Imam Jaafar Sadiq wamesoma watu kama kina Abu Hanifa. Kina Abu Hanifa ni miongoni mwa watu ambao waliosoma kwa nani? Kwa Jaafar Sadiq. Na historia zinasema kwamba alikuwa na wanafunzi takriban zaidi ya 4500. Lakini katika hao 4500 watu 2500 walikuwa si wafuasi wa madhhabu ya Ahlul Bait alayhimus salam. Utakuja kuona kwamba maimamu hawa ni maimamu ambao waliojikita kijamii zaidi na sio kimadhehebu. Al-Imam Muhammad al-Baqir alayhi salam alikuja kuasisi hauza hii ambayo hauza ilikuja baadaye kuwafaidisha na watu wasiokuwa wafuasi wa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam. Kwa kugusia kidogo, anazungumza Ibn Hajar al-Haytami. Ibn Hajar al-Haytami anamzungumzia al-Imam Muhammad al-Baqir, anasema Abu Jaafar Muhammad al-Baqir summiya bidhalika min biqri al-ard ay shaqqaha, man baqara al-ard ay shaqqaha, kwamba al-Imam Muhammad al-Baqir ameitwa Baqir kwa sababu yeye ndiye aliyekuja kuinyambua au kuiasisi elimu. Alikuja akaichana ardhi na elimu ikatoka. Ndio aliitwa al-Imam Muhammad al-Baqir, ndio maana akaitwa Baqirul Ulum, ni kwa sababu yeye ndio aliyekuja kuinyambua elimu, kuipasua elimu katika ardhi ya Madina, na watu wakaweza kupata nafasi ya kusoma. Lakini anasema Ibn Hajar al-Haytami kwamba huyu athari zake ndiyo paka leo zipo.
Athari zake ziliwafikia watu tofauti tofauti, watu wakaweza kuijua elimu ya Uislamu vizuri, watu wakaweza kuijua elimu ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ni kwa sababu ya nani? Ya huyu Muhammadul Baqir ambaye tumekuwa tukimzungumzia katika masiku haya kwa munasaba wa kuzaliwa kwake. Ndugu zanguni, mpaka kufikia hapa tuseme kwamba huyu ndiyo al-Imam Muhammadul Baqir alayhi salam, imamu ambaye ni miongoni mwa maimamu 12 aliyotuachia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, maimamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufaradhishia kuwatii maimamu hawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwe ni miongoni mwa wale ambao watakaweza kuwafahamu maimamu hawa kwa uzuri na kuwafata, wataweza kuwaona kwamba wao ndio kiigizo kilichokuwa chema baada ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.